Baba, katika jina la Yesu, sema asante kwa jioni njema ya leo. Wewe ni Mungu wa miungu, mfalme wa mafalme, Bwana wa majeshi. Njia zako zi katika haki na utukufu usiokoma. Baba, ni heshima ya moyo wangu sisi kuwepo mbele zako jioni ya leo. Chumvi ya dunia, nuru ya ulimwengu, barua iliyoratibiwa na mitume na manabii wa Biblia. Ni siku zile ambazo manabii walitamani kuziona tunazoishi sasa. Ni siku ambazo malaika wanazichungulia, maana zimejaa utukufu wako. Tenda Baba kile ambacho umekusudia. Tenda Baba sawa na ahadi yako. Sikia kuomba kwa mtumishi wako. Amani alionayo juu ya ahadi zako, matumaini makubwa ya jina lako yaliyoko ndani ya mtumishi wako, kwa sauti ya unabii wa Roho Mtakatifu kabla ya kuumbwa kwa dunia. Uliyaratibu Baba maisha haya, njia ulitengeneza za kufikia kusudi lako. Wala ni utimilifu wa imani, utimilifu wa imani Baba. Shaka hakuna juu ya uaminifu wako na ukweli wako kwetu. Mengi tumesoma ya elimu, mengi tumesikia ya elimu, umetufunza katika chuo cha manabii. Mengi inatosha Baba, inatosha kukiri ushindi, baraka, kusamehewa kunasimama na sisi. Ndivyo anenavyo mjoli wako jioni ya leo. Umejaa azama na heshima, umetimia wewe, umekamilika. Kwako kuna utimamu na ukamilifu na uumbaji. Niseme nini? Roho wako Mtakatifu aje azungumze katika mimo na pembe nne za dunia. Aje azungumze, aje awakusanye watu wako kwa ishara, miujiza na uponyaji, kwa ubaba, kwa ubaba, kwa ubaba. Telemka kama baba. Wewe ndio mwenye mali hii inayoitwa dunia na ulimwengu. Chanzo cha dunia hii ni wewe. Haukuumba kwa bahati mbaya, kwa malengo na makusudi yako moyoni ambaye haijuzi mwanadamu kuyanena. Akanena mkuu wa wajenzi, nilikwenda mbingu ya saba nikaona mambo huko ambayo mwanadamu hawezi kuyanena. Na hata Musa akanena Rephidim, hakuna atakayemuona Mungu akaishi. Katika nchi ya Kanani, Palestina ya Uyahudi, Manoa akasema kitendo cha kumuona Mungu maisha yetu yako hatarini. Mruhusu Baba Roho wako Mtakatifu, si hapa tu, Sauti ya mwanadamu haiwezi kufika. Ruhusu muujiza na nguvu na mamlaka. Ingilia kati Baba mipango na mikakati ya shetani dhidi ya watu wako. Ingilia kati na kuivuruga na kuiteketeza. Yule joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, mwenye pembe na vichwa 10, anayeudanganya ulimwengu, na roho ya mpinga Kristo na roho ya mnyama na sanamu ya yule joka, vinenavyo makuu na makufuru na kuwapotosha wakao katika nchi. Wanasema kina Yohana Patmo, alikuja Bwana mabwana, aliwashinda, maana yeye ana nguvu kuliko wao. Washinde, washinde Yesu. Shinda mwana wa Daudi, shinda mwana wa Adamu, shinda, tekeleza, tekeleza azma yako ya kuangikwa msalabani. Isifie njiani Bwana azma hiyo, tekeleza. Imeandikwa, wewe ni Mungu mwenye wivu. Wewe ni Mungu mwenye wivu. Una wivu juu ya Israeli, una wivu juu ya watu wako, na ukasema katika maandiko, utukufu wako hautampa mwingine, hautaruhusu miungu iguse utukufu wako, hautaruhusu mwingine abebe utukufu wako, maana wewe ni Mungu mwenye wivu, ni Mungu mwenye wivu, tena ni Mungu mwenye kisasi. Yakatimie ya Golgotha, yakatimie ya msalaba, yakatimie kwa uwezo na kwa upako wa Roho Mtakatifu, yakatimie, yakatimie, yakatimie Baba, yapitayo nguvu za uganga na unajimu, usihiri na uchawi, yakatimie, yakatimie. Akasema Yeremia nabii, kwako hakuna lisilowezekana, maana wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, yani wa Japani na wa China, wa Afrika na wazungu na Waarabu na wale ambao hata kwa majina hatuwajui. Wewe ni wa wote wenye mwili, ni wa wote wenye mwili Baba, ni wa wote wenye mwili. Wewe, wewe tenda Baba, kama ambavyo imenenwa katika Isaya na katika Amos, utambi utokao moshi hautauzima na mwanzo uliopondeka hautaudharau. Wenda imani yetu, mtazamo wetu kwako ni kama utambi utakao moshi. Usizimishe Baba utambi huo. Wenda hisia zetu kwako ni kama mwanzo uliopondeka. Usiuvunje Baba, wala usiudharau. Alinena Daudi mwana wa Yuda, nisaidie kuupanda mwamba nisiyoweza kuupanda. Nisaidie nipande mwamba ambao siwezi kuupanda. Nisaidie niupande mwamba ambao siwezi kuupanda. Siwezi kuupanda, nisaidie niupande mwamba huo ambao siwezi kuupanda. Nisaidie niupande mwamba huo ambao siwezi kuupanda. Siwezi Baba, kwa namna ya kawaida, siwezi kuibadilisha Tanzania kuwa Amerika bila wewe. Siwezi kuifanya Amerika kuwa Kenya bila wewe. Siwezi kufanya bahari kuwa nchi kavu bila wewe. Huo ndio mwamba ambao siwezi kuupanda. Siwezi kuupanda. Kuna matendo itabaki simulizi tu, simulizi ya milele, lakini hatafanyika kama wewe hautaingilia kati. Kwa huruma tu, huruma tu, upendo tu. Ndio maana tukaomba tangu awali yale ya msalaba, usiache yafie jangwani. Tekeleza, tekeleza, tekeleza ya msalaba. Tenda yale ya urafiki, tenda yale ya maagano, ya makubaliano, yale ya makubaliano, yale ya milele, yale ambayo kutwa kucha tutembea tukiyawaza, tukiyawaza, tukinena maneno ya Paulo mkuu wa ujenzi, Ole wangu masikini mimi, nani atakaye niokoa? Nani atakaye niponya? Nina deni, nina wiwa na kazi ya Injili, na kazi ya maombi, na kazi ya kuleta watu kwako. Ni deni la milele. Ole wangu mimi, ni nani atakayeniokoa? Ole wangu masikini mimi kama sintoihubiri Injili. Wakakataa kutwaliwa mapema, maana muhula wao hawajaumaliza. Tukapande mwamba ambao siwezi kuupanda, na yale ya Calvary, yale ya msalaba, yale ya urafiki, yale ya mazungumzo, yale ya maombi, yale ya maombi Yesu, yale ya kuomba, yale ya maombi, yale ya maombi, yale ya maombi, yale ya sala, yale ya imani, yale ya kujitoa na kuikana nafsi kwa watu wako uliowaita kwa jina lako mwenyewe. Hutishwi Baba na ukuu wa uchumi wa Amerika ama Urusi. Utishwi wewe na nguvu ya bahari. Kina cha bahari hakikutishi, hakikusumbui wewe, maana ni mkubwa kutekeleza ya kwako Mungu. Yo yo yo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hushindi wewe, huwezi kujikana, huwezi kujikataa, wala utukufu wako hautampa mwingine, hautathubutu kumpa mwingine utukufu wako. Tuliamini tangu hata tukaamini katika safu ya milima na manabii, katika hali ya kujikana, kujikataa, tukaukataa ulimwengu na ya dunia, tukashinda mashauri ya waovu na siaka za wabaya, tukazishinda na kuzipuuza, tukachuchumilia mbele, tukakiri mbele ya mataifa, ninamjua ninayemwamini, ninamjua ninayemwamini, ambaye tumeweka dhamana ya maisha yetu kwake. Tukautangazia umma kwa kina cha uwezo wao, tukanena wazi wazi. Mwalimu kasema ni mazungumzo ya bayana, watashindana lakini hawatashinda, lakini hawatashinda. Hezekia akanena, kwa wao kuna mkono wa mwanadamu, usiogope Israeli, kwa Senakeribu uko mkono wa mwanadamu, lakini kwetu kuna mkono wa Mungu. Wewe uliye hai, wewe uliye hai, wewe uliye hai, uliye hai, wapi, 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 wakati gani, lini, mwaka upi, mwezi gani, wapi? Tukawaza mapumbavu juu yako Ibrahimu, juu yako manabii, tukafanya ziaka juu ya ukuu wako. Wapi? Halikuwa fungu langu tangu hata, tangu uliponiita, tangu uliponiita. Sikusema masemo yao, sikwenda katika njia zao, sikuungama kama wao, nikaukataa mtazamo wao. Tukabaki Baba tukikuamini tu. Hata walipong'onga na kusaga meno na kutusagia meno, tuliwashinda. Kwa maana wewe mwaminifu. Kwa maana wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu na ni mtakatifu na una uwezo. Dunia hii ambao binadamu kwayo wanajisifia na vyote vilivyopo umeumba wewe, wewe wa milima, wewe wa milima, wewe wa milima, umeumba wewe, Wewe Yesu, na ndio unatawala. Endelea mwalimu kutekeleza kazi ya msalaba katika mimo ya dunia, pembe nne za ulimwengu, kwa Roho wako Mtakatifu. Baba, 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 uje wa mapendo, wa mapendo, wa mapendo, wa mapendo, wa mapendo, wa mapendo, Baba, wa mapendo. Unailipenda upeo, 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 unaonipenda upeo, unanipenda upeo, unanipenda upeo, unanipenda upeo. Nikavuka 83 kwa sababu unanipenda. Nikavuka 84 kwa sababu unanipenda. 85, 86, 87, 88, 89, nikatumika, nikatumika. 89 nikatumika kwa milima, kwenye miiba, kwenye michongoma, nikashinda kwa sababu unanipenda Baba. Lord Baba ongorome kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. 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 Roho Mtakatifu asante. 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 Ninakuamini. Ninakuamini. Tena kwa unyenyekevu. Nanyenyekea. Utu wangu na unyenyekeza. Utu wangu na unyenyekeza. Haleluya.